Karibu sana ndugu mtazamaji wa Yode TV, the super brand East Africa. Leo ndani ya studio tuko na mgeni mmoja matata sana, nafikiri mnamuona picha yake. Mama Softi ni mama ambaye ni wa filamu ambaye ametukuza, yani amekuza watu wengi sana, na moja mimi kumsogeza hapa ni kutaka kufahamu yeye na Kilzo ni vipi, ikoje. Kwa sitaki kuwa mnafiki kuongea sana, yani kama kasuku nini. Ngoja nimpe nafasi aweze kujitambulisha mwenyewe. Mama, karibu.
Asante.
Kweli eh?
Yeah.
Naona uko
Kawaida. Yeah, labda tu niseme kwa wale wasionifahamu, mimi kwa jina naitwa Maua Tausi.
okay.
Kwa jina maarufu naitwa Mama Kilzo au Mama Elocho.
Mama Elocho.
Yeah, kwa wale ambao ni wageni kabisa wa TV hii, watapoona sura hii wakumbuke kwamba huyu tunayeongea naye au tunayemuona, tunayemsikiliza ni Mama Elocho.
Mama Elocho.
Yes.
Hivi Mama Elocho, wewe ni dini gani?
Mimi niseme tu mimi ni mzaliwa wa kwenye dini. Ukisikia mtu anasema dini, unapata picha gani?
Yaani nikisema dini, yani hapo kuna dini ya Kikristo na kuna dini ya Kiislamu, alafu madhehebu tofauti tofauti.
Sasa ukisikia mtu amesema mimi ni mzaliwa kwenye dini, yani huyo mtu ni mzaliwa kwenye dini ya Kiislamu.
Oh.
Maana mtu ambaye amezaliwa kwenye Ukristo anasemaga tu kwamba mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Sasa ukisikia mtu amekwambia kwamba mimi ni mzaliwa kwenye dini, dini ya wazazi wangu au ya wazazi wetu.
Yaani moja kwa moja kule Iraq.
Yani yes. Kwa hiyo huko ndo nimezaliwa mimi Iraq. Ila kulingana tu na mazingira tofauti tofauti mpaka sasa hivi mimi huko nimeritadi. Kwa sasa mimi ni Mkristo.
Okay. Asante sana.
Yeah.
Asante sana kwa kuweza kutambua njia ya ukweli. Alafu vipi kwenye masuala ya familia mpaka sasa hivi, labda uko umeolewa ama upo tu ni mama nyumbani?
Yeah, kwanza nirudi kwenye kuna kitu unataka kukitamka hapo au umekitamka, umesema kwamba vizuri sana kwa kujua njia.
Njia yeye.
We umejuaje kwamba hii njia ya Ukristo ndio njia ambayo ipo sahihi? Umeijuaje?
Kulingana na maandiko, asilimia kubwa sana Kristo ndo wanafuata. Alafu tukija kurudi upande wa pili huko si salama, kwa sababu hata ukiangalia matendo yao na vitu ambavyo wanavyofanya vinaashiria kabisa si salama.
Labda ungenitajia hata vituko viwili au kwa vitendo vyao ambavyo vinaonyesha kwamba si salama.
Ya, ukiimagine kwamba ile hali ya mtu anajifunga bomu afu anafika Kariakoo anajilipua, hiyo ni moja ya kitu ambacho inaonyesha si salama. Hata Mungu hawezi akafurahia hivyo. Lakini tuachane na huko, nijibu kwanza familia ni
Kuhusiana na familia vipi sijaelewa.
familia, yani kama umeolewa, una familia ama upo dada kama ninavyokuona tu, mtu yeyote anaweza akaamua akatoka kama yeah, vitu kama hivyo, kama mshangazi nini.
Ya, mimi nafikiri kwa wanaonifahamu wananifahamu mimi na mume na watoto wangu. Na kama mume wangu wao mfahamu, ukitaka kumfahamu nitakualika nyumbani kwangu ukamfahamu. Yupo, sio kwamba ukiniona upeleke akili zako sijui ziende sijui mshangazi sijui nani sijui no.
Kweli. Hapana.
Sio hivyo. Ya, mimi nina familia yangu, nipo kwangu, naishi na watoto wangu na mume wangu.
Okay. Okay, hapo kwa wewe na Kilzo mko vipi na mlipatana vipi? Maana mtaani kote wanafahamu wewe ndo Mama Kilzo, lakini kuna siri imejificha hapa kati. Wengi hawamjui Mama Kilzo ni nani.
Ya, kama wewe unajua Mama Kilzo ni nani?
Mama Kilzo? Mama Kilzo na mama yake.
Ni mimi au sio mimi?
Ndio maana tulitaka tufahamu. Mimi naweza nikaa nafahamu kwamba Mama Kilzo ni mtu mwingine, lakini watazamaji wanatamani kufahamu zaidi. Ndio maana nimeamua kukusogeza hapa ili watoe mbuazi watazamaji wetu.
Ya, labda tu niwe wazi. Kilzo nafikiri nimeshawahi kuongea kwenye media nyingi sana.
Okay.
Kilzo ni mwanangu ambaye nafanya naye kazi za igizo.
Za igizo.
Ya, Kilzo sio kwamba mimi ndo nimemzaa, lakini ule ukaribu nilionao kwa Kilzo Ndo unaosababisha kwamba kila mtu aamini kwamba mimi ndo mama yake.
Okay. Okay.
Lakini nafikiri hata yeye pia ukimuoja atasema kwamba huyu hapa ndo mama yangu, kwa sababu mimi ndo naijua anaishi vipi, anakula nini, anavaa nini, yani kila kitu, mazingira yote ya kuishi hapa mimi ndo nayajua, mimi ndo najua mwanzo mwisho wa maisha yake.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Mlipatana vipi sasa wewe na Kilzo mpaka ikafikia stage wewe ukajichukulia majukumu ya kwamba wewe utakuwa mama yake?
Kilzo tumekutana kwenye igizo, so tabia yake ikawa imenifurahisha, tabia yake ikawa imenipendeza, nikamuona ni mtoto mzuri, mtoto mkarimu, yani ni mtoto mcheshi, hana dharau, hana kiburi, hana kashfa, yani hana tu tatizo lolote la kuishi katika vijana wengine.
Okay.
Maana kuna vijana wengine ambao unaweza ukakutana na mtu sababu mmekutana kwenye kazi za igizo, anataka kuchukulia kama sijui mtu mmoja hivi ambaye labda haufai, yani tu kama haufai.
Mhm. Kuchukulia poa yani.
Wapo, maana mimi nimeshafanya kazi na vijana wengi sana.
Mhm.
Kwao nilimtofautisha Kilzo na vijana wengine ambao mimi nakutana nao kwenye hizi kazi. Kwa hiyo Kilzo nilipenda kumchukulia kama vile mwanangu kwa jinsi anavyojilea.
Okay, ukizungumzia hivyo Kilzo mwenyewe ana vijana wake watatu ambao mko Profesa Makuga, mko Mweusi, mko na yule mwingine kijana mrefu mrefu ambao wanafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Na kwa nini sasa wote hao wengine watatu hujawachukua ukawa nao kwa pamoja kama ulivyofanya kwa Kilzo?
Ya, unajua kwenye maelewano huwaga ni hivyo. Sio kwamba ukiwa kwenye jamii utaelewana na kila mtu.
Mhm.
Nafikiri ukiwa kwenye jamii kuna watu baadhi utaelewana nao na wengine mnaona tu wa kawaida.
Okay.
Na ukiwa kwenye jamii usione kama watu wote watakuona we mzuri.
Okay.
Hata ukifanya uzuri namna gani, kuna watakaochukulia ule uzuri wako ni ubaya na kuna watakaochukua ule uzuri wako kwamba ni uzuri kabisa tu wa kibinadamu. Kwa hiyo unapoishi na watu, ujue jinsi gani ya kuishi na watu.
Okay.
Chukua degree ya huyu mtu, pima akili yake, angalia akili yake jinsi ilivyo, kwa unaangalia jinsi gani ya kuishi naye. Ukiona akili yake hamjaendana, tengana naye, sababu kwa mbele sije kakuletea shida.
Okay.
Yeah.
Oho, kweli, hiyo ni kweli. Lakini katika pitapita zangu kukutana na wasanii upande wa uigizaji, niliwahi kukaa na baadhi ya vijana nikawauliza ukaribu wa wewe na Kilzo. Kuna baadhi wakaniambia kwamba mna act kwa wewe ni mama yake Kilzo, lakini kwa ndani mna mahusiano ya kimapenzi wewe na Kilzo. Kwa hiyo nayo imekaje?
Hapana, aliyekuambia na kudanganya.
Mm?
Ndio maana nimekuambiaje kwamba usitegemee kuishi kwenye jamii ukategemea kupendwa na kila mtu.
Mm. Okay.
Kuna watu ambao watakupenda na watu ambao hawatakupenda.
Okay.
Kwa hiyo sio kila mtu ambaye atahitaji akuongelee mazuri.
Okay.
Wanaokuongelea mazuri ni wachache na wanaokuongelea mabaya ndio wengi. Hiyo ndio dunia tunayoishi na hivyo ndio watu tulivyo.
Okay. Kwa hamna ukweli wowote humo ndani.
Na siwezi nikafanya kitu kama hicho. Yule mimi namchukulia kama mwanangu. Kilzo ana miaka kwa sasa hivi ana miaka 22.
Aha.
Mwanangu wa kwanza mimi ana miaka 20. Kwani wanapishana kitu gani hapo? Mpaka nimchukulie Kilzo kama yes.
Yaani yule ndo wa kwanza yani. Okay. Lakini of course sasa hivi vinafanyika ujue.
Ya kwa wale niseme tu kwa wale wamama ambao hawajiheshimu.
Okay.
Hiyo inawezekana, ila sijui, sina uhakika maana sijawahi kushuhudia. Kama huo ushuhuda nyie mnao basi, lakini mimi kwa upande wangu siwezi nikakishuhudia hicho kwa sababu mimi hakijawahi kunifikia.
Okay. Familia sasa ya Kilzo ilichukuliaje ili swala la wewe kumchukua Kilzo kwa mwanao?
Wamelichukulia kawaida tu kwa sababu wapo watoto wengi, ukijilea vizuri kwa mtu unachukuliwa sehemu kama mtoto wa pale.
Mhm.
Yeah.
Mama sasa, mama Kilzo. Unajua wanasemaga uchungu wa mwana ujue mzazi. Na huenda labda mama Kilzo hakupendaga mwanaye ajikite sana kwenye sanaa ya uigizaji. Na pengine labda ni kipengele kwa mwanaye. So wewe jukumu ukachukua na ukamuingiza mtoto kwenye industry ya uigizaji, labda kuna vitu vingine hapa nyuma tujui kuhusiana na mamake. Kwa hiyo tunataka sasa utuambie nini ile kweli ambayo mamake huwaga anasema kuhusiana na mwanaye, kuhusu wewe na mwanaye.
Mimi nafikiri sijamuingiza Kilzo kwenye sanaa.
Mhm.
Nimekuambia kwamba tulikutana kwenye sanaa.
Mlikutana, okay?
Sasa mimi sijamuingiza kwenye sanaa, nimekuta Kilzo ni msanii na Kilzo amenikuta mimi ni msanii. Tumeungana ili tufanye kazi kwa pamoja. Unajua katika kazi zetu za uigizaji au kuna kazi tu ambazo unakuta nyota ya huyu hapa inaendana na huyu hapa.
Mhm.
Kwa Kuna nyota mbili ambazo zinaendana. Huyu hapa akifanya kazi bila huyu unaona hiyo kazi haiendi.
Haiendi.
Huyu akifanya kazi bila huyu unaona hiyo kazi haiendi. Kwa familia ya Kilzo, wazazi wa Kilzo, baba yake, mama yake wanajua kama mwanao ni msanii.
Ndio.
Sio kwamba mimi ndo nimemuingiza kwenye sanaa, never.
Okay.
Ya, tumekutana tu kwenye sanaa na nikaona hali yake imenipendeza, imenifurahisha. Ni mtoto ambaye anajua kujilea, kujiweka kwa mtu, yani kujiweka kama mtoto ambaye ana heshima, ambaye amefunzwa na wazazi wake.
Kweli.
Yes.
Na endapo sasa familia baada ya kukaa wakamshauri mwanaye, wakaja kwako wakamwambia, bwana Mama Kilzo, tunamtaka mwanetu toka leo yeye na sanaa ya uigizaji kwisha habari yake. We ili swala vipi sasa?
Ya, watakuwa wamempotezea mwanao ndoto.
Lakini wewe ndo mama yake.
Yes, sasa mimi ni mama yake ndio. Ila nimeshajitambulisha kabisa mimi ni mama yake wa igizo.
Okay.
Ila mama yake aliyemzaa yupo.
Okay.
Sasa yule mama yake aliyemzaa akisema kwamba kuanzia leo mimi mwanangu sitaki au mwigizaji. Kweli itaniuma kulingana na kipaji chake kitakuwa kimeharibika na ndoto alizonazo kwenye sanaa. Ana ndoto kubwa sana au ndefu sana ya kwenye sanaa. Sasa wakisema kwamba kuanzia leo mwanetu na sanaa basi, watakuwa wamevunja ndoto za mwanao.
Za mwanayo.
Yes.
Okay. Lakini wewe kwa upande wako itakuuma, baada ya kukuma nini utashauria familia ama utawaomba?
Yeah, mimi naweza nikaenda kwenye familia nauliza sababu za wao kumkatalia kufanya sanaa.
Okay.
Zikionekana kwamba zina msingi ndani yake basi, lakini zikionekana kwamba hazina msingi ndani yake lazima nikae nao chini niwashauri.
Okay.
Sababu unajua wanaweza wakafikiria eti kuwa msanii ndio kuwa sijui mtu ambaye ana tabia za ovyo ovyo, tabia za ajabu ajabu, tabia sijui za kuwa jambazi jambazi. Ya mimi nawaambia tu kulingana na sanaa. Sanaa haiwezi ikafanya mtu kuwa mwenye tabia za ovyo. Sanaa haiwezi ikafanya mtu kuwa mwenye tabia ambazo hazieleweki.
Okay.
Hapana. Bali sanaa ni kitu tu unafanya, kama vile tuseme wale waimbaji wanaoimba kwaya. Ile ni sanaa wanaifanya.
Wanaifanya ndio.
Ile ni sanaa, labda watu wao wajui. Maana watu wengi sana wanaonaga eti kwamba huyu anayefanya mziki na huyu anayeimba kwaya madhabahuni, huyu ndo mwenye dhambi, huyu ndo mwenye sio dhambi.
I say, kubwa kuliko.
Unaona? Kwa sanaa wanavyoimba ile kwaya ni sanaa. Unaona? Kwa hiyo sanaa sio ujambazi, sanaa sio tabia, yani sio vitendo vibaya, sio tabia za ajabu ajabu.
So vitendo vibaya ni Okay.
Ya sanaa ni kazi tu, au ni kama vile unaweza ukachukua Bible unamfundisha mtu.
Okay.
Unaona?
Kifupi sanaa ni kioo cha jamii.
Unamsomea sijui uwe hivi, ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi. Na ndo kama hata mimi Mama Kilzo ninaposimama kwenye sanaa yangu sijawahi kumtusi mtu.
Okay.
Nafikiri huwa nashauri.
Ndio.
Na hiyo ndo kazi ninayopenda mimi kuifanya, kwa kushauri watu watembee katika misingi ambayo ipo sahihi.
Okay.
Yani sipendi kabisa kufundisha jamii iende kwenye tabia ambazo sio nzuri.
Okay.
Hapana, sio vizuri.